Sister? Yes.
Ah.
Sister.
My young sister?
Yes, your young sister. It is spoken and well said. I hope you have understood. I wish you all the best, Mr. Michael.
Yesu wangu. Hivi huyu amesema nini huyu? Kumbe ni mpuzi huyu. Ah, ha. Mbona nimefika kubaya sana. Nimefika kubaya kabisa. Yaani mimi ndo kufikia stage hii. Stage ya ushetani huu. Ah. Nafsi yangu imekuwa nzito sana na hata moyo wangu umeishiwa nguvu. Nimekuwa mfano wa gari lililozimika na sasa linaburuzwa tu na kusukumwa. Sina furaha yoyote na maisha. Sina furaha yoyote na haya yote niyaonayo. Mimi ni yatima na bado wanataka niwe mkiwa. Kwa hili hapana. Nimtoe Lucy ambaye ni ndugu pekee niliyebaki naye, hata kama ana matatizo ya akili, bado ni ndugu yangu. Bado ninaye mtu wa kuonyesha kwamba ninaye ndugu. Sasa wanataka nimtoe. Hapana. Nitakuwa nani juu ya uso wa nchi? Mtu nisiye na ndugu yoyote. Nitaitwa nani? Nitakuwa mkiwa? Hapana. Moyo wangu unakataa. Moyo wangu unakataa. Na kwa nini? Sasa nitasimama. Nitafanya vile nitakavyojua mimi. Yes.
Michael lazima uwawe. Namchukia sana yeye na uzao wake pamoja na kanisa lake. Lazima nitamwangamiza, au la hatukumwangamiza basi atatusumbua sana. Naitaka maiti ya Michael ndani ya masaa 2.
Bwana, nisaidie Bwana, niokoe Bwana. Mbona umeniacha? Mbona umeniacha peke yangu? Ninaomba unisaidie, niokoe, nikumbuke Bwana, nikumbuke Mungu wangu. Nisaidie, niende wapi mimi?
U nani wewe?
Mimi naitwa Michael.
Asante Michael. Nimekuuliza kwamba wewe ni nani kwa sababu sijawahi kukuona hapa. Umetokea wapi?
Mimi natokea kijijini, lakini kwa hapa mjini sio mwenyeji na siwezi kusema natokea wapi kwa sababu sifahamu.
Sawa Michael. Unaonekana kama kuna tatizo. Shida ni nini?
Kwanza naomba niulize, wewe ndiye mchungaji wa hili kanisa?
Yes, mimi ndiye.
Mimi nina matatizo na ninahitaji maombi yako mchungaji. Moyo wangu umevunjika ndani yangu, nimekata tamaa kabisa ya maisha, na nahisi hata nguvu za mwili wangu zimepungua. Nahitaji sana maombi
Amina. Labda umepatwa na tatizo gani ambalo linakusumbua katika maisha yako?
mchungaji. Yaani wanataka nimtoe kafara dada yangu, mtu ambaye ndio ndugu pekee niliyebakia naye duniani. Mchungaji, kwa hii moyo wangu ninahitaji msaada wako.
Akina nani hawa wanataka watoe kafara dada yako?
Siku utakapomwambia mtu yoyote juu ya siri hii, utakufa.
Akina nani hawa wanataka kutoa kafara? Wanataka wamtoe dada yako kafara?
Siku utakaomwambia mtu yoyote juu ya siri hii, utakufa.
Nikwambie kwamba lipo tumaini. Mahala hapa umefika ni mahala salama, ni hekalu la Mungu, utakuwa salama. Naomba unieleze akina nani wanataka wewe umtoe dada yako kafara? Labda nikuulize swali moja. Je, uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndipo utakapokuwa salama na utakapokuwa huru mbali na hao watu.
Ndiyo, niko tayari.
Michael, naomba uungane nami ili tuweze kumwomba Mungu. Nitakuongoza sala ya toba na naomba ufuatilie maneno haya na utamke maneno haya ili uweze kuokoka na uweze kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninahitaji rehema.
Ninahitaji rehema.
Ninahitaji unitakase.
Ninahitaji unitakase.
Kuanzia leo, fute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, asante kwa ajili ya kijana huyu Michael. Wewe ni Mungu ambaye umemleta mahali hapa kati ya watu wengi, umemchagua. Asante kwa sababu unaenda kubadilisha maisha yake, unaenda kumfungua katika jina la Yesu. Kuanzia leo kijana huyu awe huru. Yeye na ndugu zake. Leo umemuondoa katika vifungo mbalimbali, na yeye na pamoja na ndugu zake wote wako huru kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo kijana huyu yuko huru. Mungu amani, asante kwa sababu umemuokoa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Sana mtumishi.
Amina. Michael, wakati naendelea na maombi, niliona mahala fulani Lucifer amekaa na watu wanne. Walikuwa wakipanga juu ya maisha yako na ndugu zako kwa ujumla. Wanapanga mambo mabaya. Lakini Mungu aliye hai atakuepusha nao, na kuanzia leo utakuwa huru, hautafuatiliwa tena na maagent wala watu wa kuzimu. Uko huru kuanzia leo.
Nashukuru sana mtumishi kwa maombi.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Asante sana kwa maombi.
Amina. Amina.
Sijui niseme nini, lakini kwa maombi haya hata moyo wangu nauona mwepesi.
Amina.
Nahisi kufunguliwa na nahisi mpaka nguvu kwenye viungo vyangu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Amina.
Nasikia amani ndani ya moyo wangu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina. Sijui unaitwa mtumishi nani?
Amina. Naitwa Pastor May.
Asante sana Pastor Mungu.
Amina. Ubarikiwe sana, karibu sana.
Asante sana.
Amina.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Amina.
Amina.
What happened? Kwa nini mmesimama hapa na nataka kuingia ndani hampishi?
You are no longer allowed to be here, Mr. Michael. From now on.
But why? Why?
Just give us the key. Give us the key, Mr. Michael.
But why? Because I give my love to Jesus?
Mr. Michael, just give us the key. Give it to us. Yes, give it. Off you can go then. Just go. Go, Mr. Michael. Mr. Michael, just go.
Bwana Michael, naomba nieleze kwa sababu nikikuangalia naona kanisa, naliona kanisa kabisa, na naona kuna mwembe mkubwa, chini yake kuna kanisa. Ulishawahi kuwa mtumishi wa Mungu au mchungaji?
Ndiyo, nimewahi kuwa mtumishi.
Sawa. Baada ya hapo ilikuwaje?
Niliacha.
Bwana Michael, nieleze kwa nini ilitokea ukaacha utumishi wa Mungu?
Ni stori ndefu kidogo, mtumishi wa Mungu, lakini ni kweli tulikuwa na kanisa na ulivyoona ni sawasawa. Tulikuwa na kanisa na kanisa lile lilikuwa bado changa na tulikuwa tukiabudu chini ya mwembe. Na kanisa hili tulianzisha mimi pamoja na rafiki yangu Jacobo. Lakini kanisa hili lilipitia msukosuko na chanzo chake ilikuwa ni mtumishi mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Nabii Joseph. Siku moja rafiki yangu alikuja akaniambia kutakuwa na mgeni, na mgeni huyu ni mtumishi mkubwa Nabii Joseph ambaye angefika kanisani kwetu na kutusaidia kihuduma. Kweli yule mtumishi alikuja na tulimpokea kwa furaha, na alikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kama mshaambiwa, mimi ndiyo Nabii Joseph na nimefurahi kuwa nanyi siku ya leo, na Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimependa sana jinsi mnavyojituma na muhakikishe kwamba Injili imetangazwa.
Amen.
Na mimi kama Nabii Joseph ninawaahidi kwamba nitawasaidia kujenga kanisa hapa, tena kanisa la kifahari sana.
Amen.
Na hakika jina la Bwana litahimidiwe,
Amen. Amen. Amen.
ili kila mtu ajue kwamba Bwana yu hapa.
Amen.
Na kuna mtu anaitwa Esther hapa. Nani anaitwa Esther hapa?
Ni mimi hapa mtumishi.
Nimeona mmesumbuka na umeomba muda mrefu sana. Pokea mibaraka kutoka kwa Bwana.
Amen.
Mungu akubariki na usimwache huyo Mungu. Dada, naona kuna vifungo na umefungwa, ndio maana haujapata mume.
Kwa hivyo basi na kuomba baada hii uje ofisini nikuombee upate mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, Roho ananiambia kwamba kuna roho ya uzinzi ndani yako. Kuna roho ya uzinzi ndani yako. Na jana ulizini na mwanamke. Ndio maana kanisa haliwezi kuwa. Kanisa lipo hivi kwa sababu kuna roho ya uzinzi ndani yako.
Kwa jina la Yesu ninakukemea we pepo, ushindwe kwa jina la Yesu. Ninakukemea, sio kweli. Kwa jina la Yesu.
Unanikemea mimi Nabii Joseph? Unanikemea? Mimi ni Nabii Joseph, usiwahi kunikemea.
Ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe kwa jina la Yesu, sio kweli.
Unanifahamu? Yaani naweza tamka neno na unaweza laaniwa kabisa. Mimi ndio Nabii Joseph unaisikia. Kama umewahi sikia Nabii Joseph, ndio mimi. Mimi ndiye Nabii Joseph. Usinikemee. Ucheze Nabii Joseph we. Mchungaji, kuna roho ya uzinzi ndani yako. Maana kanisa lipo hivi.
Basi baada ya mimi kumpinga, kanisa liliyumba, watu waliondoka wote, wengine walirudi nyuma kwenye dhambi zao za awali, kwenye maisha yao ya zamani ya dhambi.
Wanitapopo na kesha kwa jana, kujirusha kwenda na kwa jana. Mchungaji, bwana nile vitu nipunguze stress kidogo. Wanitapopo na kesha kwa jana. Wewe mchungaji, njoo hapo wapi uko huku? Huo utakuwa huko. Wewe mchungaji, mimi nagonga vitu hapo. Oh, nagonga vitu hapo kanisa napiga watu ama kugonga vitu. Mimi nagonga sasa.
Esther, mimi siendi tena katika lile kanisa kwa sababu ya aibu. Afadhali hata niende nikaabudu katika kanisa jingine au hapa nyumbani kuliko kwenda kwenye lile kanisa.
Mimi mwenyewe nilivyokuwepo nyumbani, moyo wangu ulikuwa mzito sana, lakini nikaona acha nikupitie tuondoke wote.
Niende tena nikaabudu lile kanisa mimi siwezi kwenda. Moyo wako kama unajisikia kwenda, nenda kaendelee na ibada, lakini kwa mimi siwezi kwenda. Nitatafuta kanisa lolote nitaenda kuabudu.
Sasa kama hauendi, hata mimi pia siendi.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila kazi za shetani, tunavunja mapepo katika jina la Yesu, moto wa Yesu katika jina la Yesu, tunawagusa wakuu wa anga, wakuu wa anga, mapepo, majini tunayavunja kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, teketeza nguvu, teketeza, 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 teketeza nguvu zote za giza, hamisha na watu wote. E Baba, e Mwenyezi Mungu, e Baba, e Baba uliye mbinguni, hebu teketeze kwa jina la Yesu, teketeze sasa.
Kazi za shetani tunaziangamiza katika jina la Yesu.
E Baba Mwenyezi Mungu, fire, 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 fire!
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kazi za shetani, kuagiza, kuanga, tunakuharibu kwa jina la Yesu, tunakushusha, tunakuangamiza katika jina la Yesu, na kazi zako zote tunakuharibu katika jina la Yesu.
Tufungulie njia Baba, tufungulie njia, tutolee shetani. Fire, fire, choma moto, teketeza shetani na mizimu wote. E Baba uliye mbinguni, tutolee watu wote, watu wachafu, tufunze watu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
E Yesu Baba, teketeza.
Mimi naomba tuachane na hii habari ya Injili ya kutangaza neno la Bwana.
Kwa nini unakata tamaa Jacobo? Kumbuka haya ni mapambano tu, na neno la Mungu linasema kukata tamaa ni dhambi, Jacob.
Tulikuwa na watu wangapi? Tulikuwa na watu wangapi? Tulikuwa tunaanza kuwaleta watu, lakini ghafla hamna hata mtu.
Injili tunamtangazia nani? Kitu kingine Michael, wewe ndio umekuwa sababu ya haya yote. Kumbuka yule Nabii Joseph alikuja kwa ajili yetu sisi na alikuja kwa ajili ya kutusaidia Michael. Lakini wewe ukamtimua tena kwa kumkemea kabisa kwa neno la Bwana. Akaona kwamba haina sababu tena kaondoka. Maanake tumekosa kanisa kubwa na vitu vingine ambavyo tuliahidiwa.
Lakini Jacobo, yule hakuwa sahihi kusema vile mbele ya waumini. Kumbuka wale ni waumini ambao sisi tumewahubiri waache dhambi, wamekuja kanisani. Sisi kama mfano, leo anasema wewe umezini tena jana yake. Hivi huoni kama anawarudisha nyuma wale waumini? Na ndio maana mimi nikamkemea kwa sababu hakuwa iko sahihi.
Hapana, yule alikuwa yuko sahihi. Yule alikuwa yuko sahihi kwa alichokisema.
Kivipi?
Yule alikuwa sahihi na alikuwa na haki ya kuweza kusema vile kwa sababu ya lengo la kukemea.
Sasa sawa, sikatai, hata kama ni kweli wewe ulianguka katika hilo jambo la zinaa, hakupaswa kulizungumza pale. Hiyo ndio pointi yangu mimi. Wale tuliowahubiria sisi wanajifunza nini? Ikiwa sisi tuliowahubiri na kuwakemea waache dhambi, alafu kumbe wewe jana yako umefanya, unakuja nasema pale, wewe uliona ni hekima ile? Hebu jaribu kuelewa hilo jambo. Lakini mimi nilimpinga kwa kuwa niliamini kabisa kwa kile alichokisema kingeliharibu kanisa. Lakini mwenzangu Jacobo hakuafikiana na mimi, akaamua kuachana na huduma. Na kwa sababu yeye ndo alikuwa mchungaji wa lile kanisa, basi mimi sikuwa na nguvu ya kuendelea. Na mimi nilijaribu kumwomba Mungu lakini sikuona majibu. Lakini mfululizo wa matukio mabaya uliendelea kutokea katika maisha yangu.
Pole sana ndugu yangu Michael. Najua yote ni mipango ya Mungu. Pole sana.
Unajua, mimi sidhani kama Mungu anasikia maombi yetu. Sidhani kabisa. Sasa hivi
Lakini Michael, haupaswi kusema hayo yote. Najua kwamba unaumia sana. Tena sana. Lakini hebu kuwa kwanza mwanaume.
nakuelewa sana. Mimi nakuelewa sana. Lakini jaribu kunielewa na mimi. Jaribu kuvaa viatu vya kwangu mimi. Mama alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Na ndio huyu huyu peke yake ambaye alikuwa amebaki. Leo hayupo.
Ndio ulikuwa unataka wewe haya. Yaani unahakikisha kwamba wewe upate kitu. Hivi ndio ulivyokupenda wewe namna hii. Umemuua dada yangu kwa sababu ya mali hizi. Wewe mtoto mbaya sana wewe.
Mjomba, wewe baada ya kutusaidia katika matatizo kama unaanza kuzungumzia habari za mali.
Haya matatizo umeleta wewe, hapo unasema nikusaidie katika kitu gani? Sasa haya yote kwa nini natokea hivi? Sababu yako wewe. Mimi nakuhakikishia kwamba wewe umemuua.
Sasa usinionyeshe panga sasa. Panga kwanza.
Ndio nakwambia sana kuonyesha wewe mtoto mbaya sana wewe.
Ah, wewe mbona unanitishia nini mjomba wewe?
Wewe mtoto mbaya sana wewe.
Wewe unanitishia nini mimi?
Ndio nakwambia sasa. Mimi nakwambia ukweli sasa.
Wewe unanitishia nini? Wewe unanitishia nini?
Wewe mtoto mbaya sana wewe. Umeshaingia katika mambo ya kushiriki.
Ubangu mimi nini? Wewe nenda bwana huko.
Mimi nakwambia ukweli, mimi nitapambana na wewe.
Mjomba, ngoja nikwambie mjomba, mimi unajua sikuogopi.
Nakwambia. Mimi uniambii kwa sababu nazijua.
Mimi wewe uchawi wako siuogopi, wewe uchawi wako huo.
Oh.
Sikuogopi uchawi wako, sikuogopi kwa lolote.
Mimi na mimi sikuogopi kwa chochote wewe. Wewe mtoto mdogo sana wewe.
Hata kama mimi mtoto mdogo, lakini nakwambia hivi, hapa usije.
Ndio nakwambia
Hapa usije tena.
wewe, mimi hapa kwa dada yangu. Tena wewe umemuua dada yangu.
Mimi yuko wapi dadako? Yuko wapi?
Umemuua?
Yuko wapi? Nimemuoa vipi?
Wewe mimi nakuhakikishia kwamba
Wewe unifanyi chochote mimi. Unifanyi chochote.
uchukui chochote.
Wewe mimi unifanyi chochote.
Uchukui chochote humu ndani.
Unifanyi chochote mimi nakwambia mjomba.
Yaani mpaka nafikisha namna hii dada yangu umemuua wewe kwa sababu ya hizi mali.
Wewe ndio umemuua. Wewe ndio unamuua kwa sababu wewe huna mali yoyote, unataka kulisi mashamba hapa na upati chochote hapa. Mimi nakwambia mjomba, mimi nakwambia, wewe sio ndugu yangu.
Mimi nitapambana na wewe.
Pambana.
Nitahakikisha napambana na wewe.
Na mimi napambana na wewe vile vile.
Na nitapambana na wewe.
Na mimi napambana na wewe.
Tukaanza kushindana na mjomba wangu, tukaanza kupambana na mjomba wangu, kupambania mali. Ndipo mjomba wangu alipoanza kutafuta watu ili waniue.
Aisee, pole sana.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu usingelikuwa wewe sijui leo ingekuwaje. Ila tu naomba nishuke hapa kwa sababu nyumbani si mbali, ni hapo tu mbele kidogo.
Okay.
Naomba nishuke.
Sawa, ila naomba uwe makini sana.
Ah, asante sana dada.
Okay, sijali.
Asante sana, asante sana. Karibu sana, naomba nikukaribishe na wewe ukaribie nyumbani kwetu.
Na asante.
Uje unitembelee.
Na imani ipo siku nitakuja na mimi.
Asante sana. Haya, asante.
Subiri. Ngoja nikupe business card yangu.
Haya, asante sana.
Bila kwa
Haya, asante sana. Asante sana. Kwa hiyo nikipiga hii namba nitakupata.
utanipata bila shaka.
Haya, asante sana.
Haya, kwa heri.
Haya, haya, asante, kwa heri.
Haya. Kuwa makini.
Haya, asante.
Sasa kuna maana gani ya kuendelea kuomba? Kama naomba lakini mabaya yanazidi. Naona kama hakuna Mungu, na kama yupo basi labda hayupo na mimi, ama hayasikii maombi yangu. Basi nimechoka, nimekata tamaa kabisa.
Kutokana na hilo sikuona sababu ya mimi kuendelea kuwepo kijijini. Nikaamua kuja zangu mjini.
I say, pole sana.
Asante sana.
Na hapa mjini ulifikafikaje?
Huku mjini mimi nililetwa na dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Alice Parker.
Huyu dada Alice Parker ulikutaneje naye? Ulifahamianeje naye?
Dada huyu ndiyo yule ambaye aliniokoa wakati nikikimbizwa na yule mtu ambaye alitumwa na mjomba wangu kuja kuniua. Huyu dada baada ya kumsimulia matatizo yangu, ndipo akaniambia atanitafutia kazi huku mjini.
Pole sana kwa matatizo. Ila takusaidia. Mimi sasa hivi naelekea Dar. Kama kuna uwezekano twende wote. Mimi nitakutafutia kazi.
Sawa, mimi niko tayari kwenda Dar es Salaam, lakini mimi nina mdogo wangu ambaye ananitegemea mimi, pamoja na kwamba ana matatizo ya akili, lakini bado mimi ndio mtu pekee wa kumtizama.
Michael, tambua kwamba wewe mjomba wako hana nia mbaya na mdogo wako. Hana zuri mbaya na wewe. Kwa hiyo ukienda kule Dar ukifanya kazi kuna uwezekano wa kumfuata mdogo wako ukaenda naye kule Dar.
Sawa Michael. Lakini unaondokaje ukiwa hivi ndugu yangu? Unaondokaje hivyo? Yaani uko hivyo unasema unaenda mjini. Unawezaje kuondoka hivi? Hata begi umeshindwa kuchukua nyumbani ndugu yangu, unaondoka. Afu tena ni ghafla.
Jacobo, haina haja ya begi, haina haja ya begi. Nakwambia hii safari imekuwa ya ghafla. Yaani hivi ninavyokuambia, huyu dada nimekutana naye, yani kwa ile nasibu tu anasema kwa bahati. Begi la nini? Huyu dada amesema atanunulia mimi kila kitu. Viatu, nguo. Hata hivyo na nguo gani Jacobo mimi ya kusema nabeba naenda nayo mjini?
Ni sawa Michael. Lakini kumbuka kabisa familia yako. Angalia mdogo wako Lucy. Angalia maisha anayoishi. Unavyoondoka unamaanisha kwamba atabaki na nani ndugu yangu? Eh?
Jacobo, wewe cha msingi cha kufanya na kuomba ukae karibu sana na Lucy. Nitafanya kazi mwezi mmoja, nitakapopata mshahara wangu nitarudi mara moja kijijini kuja kumchukua Lucy. Na kuomba muangalie Lucy. Please, naomba muangalie Lucy. Jacob, please.
Michael.
Kwamba mwangalie Lucy.
Oh, kaka.
Ndipo aliponichukua na kunileta hapa mjini na kunikabidhi kwa dada mmoja ambaye jina lake anaitwa Suzanka. Huyu Suzanka ndiye ambaye ameniingiza kwenye matatizo makubwa. Sikujua kama alikuwa ni mwabudu shetani.
Huyu Alice Parker yuko wapi? Anaishi wapi?
Kwa kweli huyu dada Alice sifahamu anapoishi, kwa sababu siku ile aliponileta hakunifikisha nyumbani kwake. Tulifika tu eneo lilikuwa la wazi na kulikuwa kama kuna viwanda. Tukamkuta yule dada akiwa amesimama peke yake pale.
Suzanka, huyu anaitwa Michael.
Yes. Okay.
Ndio yule ambaye nilikwambia. Michael,
Ndio.
huyu anaitwa Suzanka. Ndio ambaye atakuwa bosi wako.
Nashukuru sana, asante sana kufahamu.
Nice to meet you, Mike.
Asante sana. Asante, asante sana.
Michael, pia watakuleta nyumbani kwangu.
Asante sana.
Kwa sababu sasa hivi muda ushaenda, siwezi tena kuendelea kukaa hapa.
Mimi nashukuru sana, nasema asante sana kwa kunitafutia kazi, na nikuahidi tu nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote. Ulivyosema kwamba bosi atanileta nyumbani, nitafurahi sana nikipajua nyumbani.
Okay, nashukuru kusikia hivyo.
Haya, asante sana, asante.
Okay, kwaheri mami.
Okay, bye.
Haya, poa.
Asante sana.
Bye.
Asante sana.
Usisahau kumleta.
Yeah, nitamleta.
Haya, poa.
Aya.
Na tangu hapo sikuwahi kumuona tena Alice mpaka leo hii ninavyoongea. Na pengine ningemuona Alice angeweza kunisaidia.
Nikikuangalia naona vitu vingi sana. Naona kuna nabii huyu, Nabii Joseph. Nabii Joseph hakuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa nabii wa Mungu. Shetani alikuwa analitaka eneo lile lote, lakini maombi yenu, watu wachache mliokuwa karibu na Mungu, yalikuwa analeta upinzani ili shetani aweze kufanya mambo yake. Alikuwa anashindwa, nyie mlikuwa wapinzani wakubwa, lakini ndio maana akaamua kumtuma nabii wa uongo, Nabii Joseph, aje auvuruge huduma pale.
Watu.
It is time to conquer the world and run it before the son of that woman comes. But we cannot conquer it if true believers still exist. Look, the world is in our hands, but we still have a problem of people of such kind.
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme.
Amen.
Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopunguka katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu.
Therefore I send you, Mr. Joseph. Go and make sure no human being believes in truth, but make them believe in wealth, good cars, beautiful houses, beautiful women, money, and create illusion. By doing so, it will prepare better ground for the new order to run the world. And you'll be our greatest prophet, Mr. Joseph. You will say, and we will do. Thank you, Mr. Joseph. My name is I'm Always Young.
Na tayari namuona Mr. Jacob au Pastor Jacob tayari ameshajiunga na tayari anaabudu dini ya mashetani.
You know, mwanaume ni uamuzi. Mwanaume ni uamuzi. Lakini acha nikwambie, ili ufanikiwe, Michael lazima uachane naye. Yule ni mbishi, hautafanikiwa kama bado uko na yeye. Lazima umwache, na wewe lazima ufanye uamuzi. Mwanaume ni uamuzi bwana. Kuna vitu vingi sana vikubwa, na kwa hii kuna vitu vingi sana vikubwa, na utaviona au utavipata. Angalia hii nyumba, wewe ushaona kiti kama kile? Ushakiona wapi? Na ukitembea pale nje kuna vitu vizuri mno, natumai uliviona ukiwa ulikuwa unaingia.
Ndio.
Na nyumba hii mimi sitaishi hapa, hiki kitakuwa cha kwako, kitakuwa cha kwako hiki, mimi sitaishi hapa.
Una maana kwamba mimi
Nishapita hii kidogo sana. Isitoshe, hata gari utapata. Na kuhakikishia usishangae, hata gari utapata.
Mimi huyo?
Wewe
Mimi niko tayari kwa lolote.
Siwezi kuhangaika tu na Biblia ambayo haina faida, eti injili injili natembea na Biblia. Nasema hivi, niko tayari. Mimi niko tayari kuachana na huyo Michael, sijui na nani, yaani mimi niko tayari nipite njia yako. Yaani kama kwenye maslahi, mimi niko tayari kiukweli. Niko tayari kabisa.
I love your spirit. You are indeed a gentleman. Congratulations. Congratulations. Always young. Here is our new recruit, Mr. Jacob.
I now bless you in my name. From now I declare you a prophet. I therefore send you out to deceive the world. Go and make them believe in wealth, expensive cars and private jets, beautiful houses and beautiful women. Make the world blind and deaf to believe the truth. And I will pay you evil.
Shapoa.
Okay, hebu tuyaache kwanza mambo hayo. Mimi nimekuja ndugu yangu, nina habari kidogo nzuri. Yeah.
Habari gani tena hiyo?
Ndugu yangu, nataka nikwambie kwa saizi ninavyozungumza, mimi ni baba mwenye nyumba. Michael, yaani sisi kuficha katika ule ukweli. Mungu anatenda miujiza. Na Mungu akiamua kukupa wala hakupindishii. Wakati wewe uko bize na masuala ya shamba mpaka na mikasa hii na kukuta, sawa? Mimi nikapata kusimama kwenye mahubiri. Sasa kuna mzungu mmoja pale hapa idara, ofisi za idara ya maji kwa hapa pembeni hapo. Kuna mzungu pale katika ile wazungu.
Ah, yule mzungu anapitaga pitaga na kuuza nyeupe yule.
Huyo huyo. Yule nimekutana naye akinikuta mimi niko busy na injili na injili yangu kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Nimetoka pale kaniambia baba njoo. Nimeenda nimetoa nyumba. Ile nyumba yake ananiambia anaondoka anaenda Uingereza.
We. Ile pale uzunguni ile. Yakobo, ulisema kweli?
Nakwambia hivi, saa hizi mimi baba mwenye nyumba.
Aisee, ubarikiwe.
Yaani huwezi kuamini. Huwezi kuamini kwenye hilo, lakini mimi binafsi ninajisikia ni mwenye furaha.
Amina. Amina.
Baba akafanya vitu vya ajabu kwa ajili yangu. Na wewe kuna miujiza yako.
Amina. Amina, amina na amina.
Na utaniambia
Nimepokea. Aisee, ubarikiwe sana. Yaani nimefurahi.
miujiza yako ipo.
Ah, asante Yesu.
Yaani
Mtumishi, hizi ndo baraka zinazotakiwa. Hongera sana. Yakobo. Kwa sasa hivi Yakobo ni mwendo wa
yaani usiulize tena. Yaani ni mambo yangu. Yaani labda tu.
Amejiunga kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo ya fedha. Kwa hiyo kipindi kile upo kule walikuwa wanapata wakati mgumu kutokana kwamba walikuwa wanaona wewe kama mpinzani, unakuwa mpinzani, unapinga kutokana kwamba wewe ulikuwa na imani ya kweli, imani ya Kristo. Namuona Joseph alijaribu sana kukutafuta, lakini Mungu amekuzingira na alikuzingira kwa wigo wa moto.
Baba, tunakuja mbele zako kwa neema yako Jehova, mfalme wa amani. Ninalileta kanisa lako Jehova, ninawaleta watumishi wako Jehova. Angalia Jehova mapito yetu Jehova, kwa mkono wako Jehova tunaomba ukatutetee Jehova, tupiganie Bwana, lipiganie kanisa lako la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Mama kinyume na sisi Bwana, tunaomba ukalivunja na kulisambaratisha kwa jina la Yesu. Injili iendelee mbele kwa jina la Yesu, kwa ushindi mkuu, watu wakaokoke na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana endelee mbele kwa jina la Yesu, kwa ushindi mkuu, watu wakaokoke na kufunguliwa katika Jina la Yesu Kristo. Bwana ukatutie nguvu, Bwana ukatusaidie kwa jina la Yesu tunaomba. Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako. Tunamleta mbele zako mtumishi wako Bwana, ukambariki Bwana, ukamlinde Jehova, ukampe nguvu Bwana, ukamtie moyo katika kipindi hiki cha vita, katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na nguvu za yule mwovu, tunasimama kinyume na ile jeshi lililopanga kupambana nasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba haya yote tukiamini katika jina lako. Amen.
Na hakufanikiwa kukupata na ukawa salama. Ndipo namuona msichana anatumwa na mtumishi mkuu wa Lucifer kule kuzimu, na huyu dada ndiye aliyekuleta mjini. Jina lake anaitwa Alice Parker.
It has become a problem getting Mr. Michael.
Send ladies. Alice, Suzanka, I send you to go and bring Michael here. Alice, I want you to conquer everything in this area. I therefore order you to pursue him and catch him. You have all demonic powers and ability to catch him. I want you to catch him, Alice.
Na dada huyu ndiye aliyemuua mama yako. Namuona Alice ameshika nyoka mkubwa. Huyu nyoka, mama alikufa kwa kifo gani?
Ndio, mamangu mimi alifariki kwa kuumwa na nyoka.
Basi nakwambia, wala aliyemuua si mwingine ila ni Alice Parker. Huyu nyoka aliandaliwa au alitumwa na Alice ili aweze kuua mama. Lengo lao ilikuwa waingize huzuni ndani ya moyo wako, ili ukose uone kama Mungu hayuko na wewe, ili iwe rahisi kwao kukuteka, waweze kukuvuta wao. Hata yule aliyekuwa na kukimbiza kule msituni alitumwa na Alice Parker na sio mjomba wako. Na ukikumbuka vizuri, Huyu ndiye alikuwa akionekana kwenye nyumba ya Suzanka. Lengo la Lucifer kukutafuta wewe, wewe ni mtu wa muhimu sana na unaonekana kuwa na vipawa, unaonekana kuwa na kibali machoni pa watu. Ilikuwa akuweke wewe kwenye nafasi ya Nabii Joseph, kwa sababu Joseph ameshauawa na mtu anaitwa Always Young.
Mr. Joseph, you have failed.
Mr. Young, I'm sorry. But I request that you give me some time to correct and design a means.
But for me, failure is a death sentence.
Give me some time, please. Give me some time, Mr. L. Give me some time. Please, give me some time. Give me some time.
Na huyu Always Young ndiye yule aliyekukabidhi kitabu wewe cha degree ya kwanza ya dini ya kishetani. Kitabu kile kinaitwa Dog Sina Tas. Unajua maana yake?
Hapana, sifahamu maana yake.
Ukisoma kitabu hiki kutoka kulia kwenda kushoto, kinamaanisha Satan is God, kwa maana kwamba shetani ni Mungu, kwa maana kwamba shetani ndiye anayepaswa kuabudiwa kama Mungu. Kwa hiyo kwa siku zote hizo umekuwa ukiabudu ukimwabudu shetani, na ndio maana Suzanka alikupeleka ukabarikiwe. Na kule ulikoenda, yule aliyekuwekea mikono akidai anakuombea uwe nabii ndio Lucifer mwenyewe.
Michael, nimekubariki. Wewe ni nabii mkubwa sana. Nimekubariki mwanangu. Wewe ni nabii mkubwa.
Lakini nikwambie kitu kimoja, Mr. Michael, baada tu ya kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa upo huru. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Wewe hutamwabudu shetani tena, utamwabudu Mungu wa kweli. Mr. Michael, nenda kijijini kamtumikie Mungu, Mungu wa kweli, maana Mungu anakupenda sana na anataka umtumikie, na Mungu aweze kuwa pamoja nawe.
Amina. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Amina.
Nashukuru sana mimi.
Amina.
Mungu akubariki pia.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina.
Jacobo.
Wewe ni mtumwa usiye na faida yoyote. Sasa utakufa, utakufa Jacobo, na muda wako ni sasa.
Master! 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 Master!
Iko wapi maiti ya Michael?
Master is more powerful than us. We tried to catch him, but we failed. He's more powerful than us, Master.
Nyie ni watumwa msio na faida yoyote kwangu, nami nitawalipa uovu, nami nitawalipa mauti.
No one can, no one will. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Say, who can stand? No one. No one can. No. No one will. Yes. Who can stand? Who can stand against the King? Nobody can. No one can. No one will. Yeah. Oh, yeah. The victory belongs to Jesus.
Kaka Michael. Kaka Michael. Umeniacha peke yangu. Umeniacha peke yangu. Kaka Michael, umefanya nini kaka? Umeniacha peke yangu.
We put it all on your shoulders now. Victory belongs to Jesus.
Bwana yupo kwa ajili yako. Haleluya, haleluya.
No matter what it looks like now, no matter what it feels like now. Come on. You know that the victory belongs to your king. Open up your mouth, reach up your hand. It belongs to you, Lord. It belongs to you. Come on, if you got it, touch it right here. Say the victory belongs to Jesus. The victory belongs.
Watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waponye Jehova, waponye Jehova katika jina la Yesu. Kila magonjwa makanda na kulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na kila kazi ya shetani, kinyume na kila kazi ya shetani. Katika jina la Yesu, kila kazi ya shetani sahihi ninaibomoa katika maisha yao, ninaibomoa katika jina la Yesu, ninaibomoa katika familia zao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fire, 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 fire. Katika jina la Yesu, moto wa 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 Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, fire, fire, fire! Kila kazi ya mapepo ninaikemea, toeka, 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 funguka,